Vipi, umepiga mswaki?
Ah, ndio nimepiga mswaki, kwani wewe bado?
Ah, sasa umepiga mswaki vipi na ndani hamna maji?
Ah, hamna kivipi? Nimepiga mswaki na kiroba.
Ah, na kiroba?
Ah!
Unasikiliza TBC FM.
Surprise.
Kwa upande wa surprise, sijui huko Dar es Salaam unaye nani?
BK, kitu cha kushangaza kabisa, na kama ulivyosikia, kwanza kulikuwa na mwanamuziki ambaye akifanya muziki wake kwa mitindo ya kunengua nengua Shilole, naye alistopishwa, lakini sasa hivi kuna habari huko Dar es Salaam ambazo tumezipata hivi punde, BASATA pia na wenyewe wamestopisha nyimbo yake mpya ya Nay wa Mitego. Si vibaya pia na wewe kama utapata nafasi kuongea naye kidogo ili kuweza kutupa mawili matatu.
This is TBC FM. TBC FM.
Habari yako mkuu?
Salama tu, habari za saizi?
Salama, naitwa Bakari Katumbaku, niko TBC FM.
Ndio, mimi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA.
Asante sana. Na jambo kuu ambalo tulikuwa tunataka tukupigie simu na kuweza kuzungumza na wewe ni kuhusiana na nyimbo ya msanii wetu Nay wa Mitego.
Wimbo huo wimbo wa Nay wa Mitego.
Ndio.
Ule ambao anasema anajisikia kutukana.
Ndio.
Ehe, unasemaje kuhusiana na wimbo?
Wakati mimi niko huku Tabora nimepata tetezi za kusikia kwamba nyimbo hii ya Nay wa Mitego ama wimbo huu wa Nay wa Mitego umefungiwa na baraza hili la sanaa.
Ni kweli. Ni kweli baraza kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kama chombo ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia wasanii na kazi, wasanii wadau wa sanaa na kazi za sanaa, tumeusikiliza ule wimbo, ambapo baada ya kusikiliza ule wimbo wenyewe sisi tumepata mshtuko, kwa sababu ni wimbo ambao tulivyokuwa tunausikiliza mashairi yake, mistari yake, wenyewe wanasema vijana wa muziki wa kizazi kipya, ni wimbo ambao hauna mashiko, ni wimbo ambao tukiuchambua unaleta uchochezi, una kashifu, una matusi, alafu una kashifu wa kundi fulani, kwa mfano la kina mama pale anapozungumzia mambo kwamba hawavai nguo za ndani, mambo ambayo ni lugha ambayo haifai kwa jamii ya Watanzania. Alafu ni wimbo ambao unawataja wasanii moja kwa moja kwa mambo mabaya. Na kwa hiyo ni wimbo tukauangalia, alafu unaenda zaidi, wengine wafikiria labda mmefungia kwa sababu pale BASATA inatajwa kama msumeno ambao hauna meno au sijui kama bata si nani, lakini sio swala la msingi sana. Alafu wameenda mbali zaidi, akawa wanataja viongozi mpaka viongozi wa serikali, viongozi wenye dhamana katika serikali, viongozi ambao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na wanasema kwamba sasa hivi na wenyewe wengine wanazungumzia kwamba na wao wanashindana kwenye magazeti. Hapana, kitu ambacho sasa katika ule wimbo hata kianza tu najisikia kutukana, sijui ni wachane, unaona. Wanasema kwamba huyu msanii moja anashindwa kujitambua, alafu anashindwa kuangalia nafasi yake katika jamii, yeye ni nani na jukumu lake ni lipi katika jamii ya Kitanzania. Sasa tunaona ni wimbo ambao unaharibu, hauleti umoja wa kitaifa, lakini unavuruga amani na utulivu ulionao katika nchi, unaleta migongano, mivutano, migogoro baina ya yeye mtunzi aliyetunga na jamii ya wasanii. Kuna watu wanataja moja kwa moja pale, na watu wanataja kwa moja sio fedha wanaopata kwenye nani kuuza kazi ya Bongo Movie, ananunua mkorogo. Sasa wanasema huu wimbo unajenga, huu wimbo unaburudisha, huu wimbo unakosoa, lakini hata kama ni kukosoa kwenye tasnia ya sanaa, utumikaje lugha ya namna gani? Sasa tukaona ni wimbo ambao Kwa mujibu tuliopewa, kwa mujibu wa sheria, kanuni tuliopewa, tukaona kwamba ni wimbo haufai, tukaufungia.
Lakini inaonekana kwamba Nay wa Mitego amezoeleka kutoa nyimbo tofauti tofauti za kuweza kuwakashifu hata wasanii wenzake. Baraza la Sanaa BASATA ndio wimbo wake wa kwanza kugundua kwamba hii ni nyimbo ambayo inawakashifu wasanii na viongozi.
Sio wimbo wa kwanza, na kwa taratibu ya kufanya kazi, baraza lina taratibu zake za kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Nay wa Mitego ameshawahi kuitwa hapa si mara moja kuzungumzia tabia yake ya nyimbo za aina yake, kwamba kuwakashifu nyimbo wenzake, lakini namna gani anavyokuwa jukwani. Kwa hiyo sio mara ya kwanza huu wimbo kwa msanii kama Nay wa Mitego. Kwa hiyo sio kwamba huu wimbo wake mara ya kwanza ambao tumesikia. Ni vijana ambao tunawaita kwamba wajitambue, natakiwa wajitambue kwamba yeye ana nafasi gani katika jamii. Kwa hiyo kwa swali hilo sio wimbo wake wa kwanza.
Labda kwa mkoa huu wa Tabora mimi nimeweza kuisikiliza nyimbo hii sehemu tofauti tofauti ikipigwa. Sasa BASATA labda iweke wazi imeifungiaje nyimbo hii isipigwe kwenye media, lakini ipigwe kwenye studio na redio tofauti tofauti za mikoani, au inakuwaje?
Moja ni kwamba wimbo ambao moja kwa moja haufai ni kwamba usipigwe kwenye media, usipigwe studio, mtu mwenye maadili yake asiusikilize. Lakini unajua ni changamoto kwamba tuko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwamba mtu anaweza kutengeneza wimbo akaurusha. Naweza kuchukulia mfano wa kuna picha au video ambazo ni mbaya kwenye mitandao au watu wanazo nyumbani, lakini tunasema kwamba sheria ya Tanzania hairuhusu mtu kuangalia picha hizo mbaya. Ashakuwa mnasema picha za ngono haruhusiwi, lakini watu wanaangalia kwenye mitandao, watu wanaingia. Kwa hiyo moja ni kwamba mtu mwenyewe anasikiliza nyimbo za namna hiyo na kazi za namna hiyo za sanaa, kwamba yeye mwenyewe amepotoka kimaadili. Kwa hiyo katika hili tunasema kwamba wimbo huu haufai katika jamii kwa sababu unaleta migongano, unaleta uchochezi, unawakashifu watu tena kwa majina. Tunasema usinani, lakini mtu anaweza kutumia, lakini sema hivi, moja ni kwenye vyombo vya habari usipigwe, kwa sababu hivi vyombo vya habari hivi vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mamlaka husika na kuna masharti ya leseni zile. Kwa hiyo wanajua katika eneo hilo. Kwa hiyo nasema ni wimbo ambao moja kwa moja, lakini nasema kwamba ni changamoto kwamba watu wengine wanaweza kushabikia kama wanaangalia mambo machafu, mambo yasiyofaa kwenye jamii, lakini wanaangalia, lakini anaangalia mtu huku akiwa anajua kwamba hiki kitu kwa mujibu wa sheria na utamaduni na mila na desturi za Tanzania hakifai.
Okay, labda neno gani la mwisho ungeweza kuambia Watanzania pamoja na wasanii wetu wa Tanzania kama kiongozi mkuu wa BASATA?
Moja, kwa Watanzania, jamii ya Kitanzania niseme kwamba wapuuzie kazi za namna hii ambazo ni chafu, ambazo zinaharibu jamii ya Kitanzania, hususan watoto wetu, waweze kuzipuuza na kuweza kuangalia namna gani ya kuweza zisitumike au wasizisikilize, hasa kwenye kuangalia kwa watoto, kwa sababu sanaa ina athari kubwa sana. Sanaa ina nguvu kubwa sana katika kujenga au kubomoa. Nitoe mfano wa ile kutembea kwa Joti, msanii Joti au Kijoti Joti. Ilikuwa wakati fulani mpaka shule za msingi kila mtu anajaribu kutembea kama Joti. Sasa angalia mfano ule kwamba je, angekuwa ile sanaa ya namna ile na msanii wa namna ile angeenda kwamba inabomoa, sasa ingekuwaje? Watoto wangapi wangeathirika? Sasa nimesema kwamba hii wa Tanzania tuweze kuwapuuza na kazi za namna hii, kwa sababu sanaa ina nguvu sana katika kujenga au kubomoa. Sasa kwa wasanii sasa niseme kwamba wasanii wajitambue kwamba wao wana nafasi kubwa sana katika jamii ya Kitanzania, wanaheshimika sana katika jamii ya Kitanzania, na wajue kwamba wana jukumu sana la kujenga jamii ya Kitanzania, hususan watoto. Kwa hiyo anachokitengeneza ambacho ni uchafu leo, kesho kitakuja kumgharimu. Asidhani kwamba kuwatukana wenzake katika kazi ya sanaa au kuleta mchafuko wa amani na utulivu, kwanza anajidhalilisha yeye mwenyewe, Anawadhalilisha ndugu zake, anawadhalilisha watu wanaowazunguka, kwa sababu wachukulie kwamba wao wajue kwamba nafasi yao katika jamii, wao ni kioo cha jamii, na ni kazi ya sanaa ina misingi yake. Na Tanzania na wasanii kwa ujumla, anasema kwamba swala la maadili ni swala mtambuko, linaanzia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo malezi tunaelea watoto wetu leo ndio inakuja inaathiri maisha yao kesho. Kwa hiyo mtu kama huyu unamwangalia kwamba malezi aliyopata, kuna mahali fulani jamii kama jamii nzima tumeteleza. Kwa hiyo tujitambue, tujue kwamba nafasi ya wasanii wana nafasi kubwa sana. Hata angalia tu kwa juzi juzi kwenye kampeni walikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri tushirikiane katika malezi ya vijana wetu, watoto wetu. Samaki mkunje angali mbichi.
Asante sana mkuu.
Asante sana.
Liumbuka likanishuka na nikajuta yalivyonitenda tenda. Che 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 cheda sanuka che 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 cheda nimesanuka che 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 cheda sanuka che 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 cheda nimesanuka yelele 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 sanuka yelele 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 nimesanuka moyoni yelele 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 sanuka yelele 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 nimesanuka moyoni.
Mambo vipi Nay wa Mitego?
Shwari, inakuwaje?
Safi, issue vipi?
Kwa Mungu amejali, sijui
Bomba, unaongea na BK kutoka TBC FM.
thanks hapa. Niambie bro.
Aise poa. Vipi kuhusiana na kazi yako kwa sasa hivi mwaka huu 2016? Ni nyimbo ngapi umetoa? Nyimbo ngapi ambayo unaikubali sana? Tuanze kwa hivyo.
Kwa 2016 nimetoa wimbo mmoja tu ambao nadhani ni mkubwa kuliko wimbo wote ambao ushatoka mwaka huu, unaitwa Shika Adabu Yako.
Shika Adabu Yako na nimeelewa sana. Mimi nazungumza kutoka pande za Tabora, lakini pia nikaona ni vyema nizungumze na wewe kuhusiana na nyimbo hii ya Shika Adabu Yako. Ni kwamba imeweza kuongelewa sana na Watanzania tofauti tofauti na hasa na hata viongozi wetu pia wa sehemu tofauti tofauti na wasanii wenzako. Labda tetesi hizo za hawa wasanii tuanze kwa hivyo, kwa hawa wasanii wa Bongo Flava wanavyojibu ile nyimbo yako umezisikia?
Bado sijasikia. Niko busy sana kwa ajili ya kuendelea kufanya promotion, niko tight sana kwa ajili ya maandalizi ya video. Sijasikia, nasikia watu wanazungumza, lakini bado sijasikia hata mmoja. Na hayo ni matokeo ambayo labda ninayafahamu, najua kabla hata hayajatokea.
Tumeweza kupata taarifa kwamba nyimbo yako imefungiwa na Baraza la Sanaa BASATA. Hiyo taarifa unayo?
Mimi sina taarifa yoyote, naona tu kwenye mitandao nasikia sikia. Na kitu ambacho mimi nakitambua kisheria, ukifungia wimbo kwanza lazima uanze kumuita muhusika wa wimbo aliyeimba. Ni sawa kama serikali ambavyo inafanya kwamba inataka kubomoa nyumba fulani kwa sababu ya kutengeneza kitu fulani, au hazipo kisheria. Kwanza ni lazima wahusika wapewe barua ili wakati ukifika basi wanafanya kile ambacho wanahisi kwao ni sahihi wakiwa kama serikali. Lakini mimi sijapewa barua yoyote kutoka BASATA na mpaka time hii sijapokea email yoyote kutoka BASATA, sijapokea message yoyote kutoka BASATA, sijapigiwa simu yoyote kutoka BASATA. So it means mimi silitambui hilo, na ndio maana naendelea na process zangu kama kawaida.
Kwa labda niambie, unahisi kwamba Watanzania wanaielewa sana nyimbo hii ya Shika Adabu Yako?
Nadhani tangu nianze muziki huu ndio wimbo ambao umekuwa mkubwa kuliko wimbo wote ambao nishawahi kufanya katika muziki yangu yote. Wimbo ambao ulishawahi kuonekana ni mkubwa kuliko wote ni muziki gani na Nakula Ujana, ila anahisi hii labda anaweza nathubutu kuzungumza kwamba ni kubwa zaidi kuliko zingine zote.
Tumzungumzie producer Mr. T Touch. Inaonekana kwamba nyimbo zako nyingi sana anatengeneza producer Mr. T Touch. Nini siri ya mafanikio brother?
Sisi tumefanikiwa, naweza kusema hivi, sisi ni washikaji tayari, tumekuwa kama ndugu, alafu tumetoka mbali sana, tuna zaidi ya miaka 4 sasa hivi tuko pamoja, so tupo close, tunaelewana kimawazo, tunaelewana kikazi, tunaelewana pia tupo kama family. Labda hiki ndicho ambacho kinasababisha au kinajinikuta au kinatukuta kwamba tunafanya kazi pamoja kwa muda mrefu kuliko producer mwingine yoyote.
Lakini kuhusiana na nyimbo hii ya Shika Adabu Yako, nimeweza kuzungumza na mkuu wa BASATA ambaye ni katibu Mngereza, ameniambia kuhusiana na nyimbo hii kwamba wao wametoa tamko la kuifungia nyimbo hii, alafu pia wewe unasema hujapata taarifa yoyote kuhusiana na kufungiwa kwa nyimbo hii ya Shika Adabu Zako.
Kusema kweli kabisa mimi siwezi kuwa muongo. Labda wathibitishe wamenipigia simu lini, wameniandikia barua lini, wamenitumia message lini, wamewasiliana na mimi lini. Mimi hizo taarifa sina.
Okay.
Elewa, mimi hizo taarifa sina. Kwa nini nibishane na serikali? Siwezi kubishana na serikali ijapokuwa sometimes Watanzania wameupokea huu wimbo. Huu ni wimbo mkubwa sana kuliko wimbo wowote hivi sasa. Na unaendelea kuzua topic kila siku kila kukicha kwa sababu ya ukweli ambao nimezungumza kwenye hizi nyimbo. Umeelewa?
Yep.
Unajua wimbo wanasema umefungiwa, lakini sababu ya msingi ya kufungia wimbo ni nini? Wapi ni kukutana? Media zote East Africa nzima, Tanzania nzima, East Africa, Uganda, Kampala, ina maana hazina akili timamu, hazijui kazi yao, zimepiga wimbo wenye matusi. TCRA hawajagundua kwamba ule wimbo una matusi mpaka leo hii wakaenda kuusimamisha kwamba media zinapiga wimbo ambao una matusi. Hiki ni kitu ambacho hakimake sense. Mimi ninachojua, nimezungumza ukweli na watu hawapendi ukweli, na ndio maana labda wimbo wangu wametangaza kuufungia, lakini mimi sijapata barua yoyote. Yaani kisheria labda naweza kusema hawajafuata sheria kiukweli kabisa, hawajafuata sheria ili za kuifungia huo wimbo. Labda walitaka kustopisha kwa sababu pia nao nimewazungumzia kwenye huo wimbo, na ninachosema hivi, inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ninachokiimba kila siku watu wanaona matokeo yao.
Niambie labda taarifa yoyote ya kuhusiana na baadhi ya kipengele. Umemtaja Ommy Dimpoz, umemtaja Shilole, umewataja wasanii wengi tu, Lei, umewataja wasanii wengine tofauti tofauti, lakini nimeona kusikia ama nimesikia Ommy Dimpoz akijibu mashambulizi na akitoa tetezi za kusema kwamba alihitaji mashairi yake kwanza umtumie baada ya kupata taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa umemuimba. Hilo ni la kweli?
Huo unakuwa ni mziki, huo unakuwa sio mziki. Unajua mziki, wewe ukiwa kama mtangazaji labda, sijajua kama upo kwenye entertainment kipindi gani au una experience na entertainment na biashara ya mziki kiasi gani. Vitu kama hivi ni lazima viwepo kwenye mziki. Ukishamtaarifu mtu, ukishamwambia mtu, kunakuwa hakuna challenge. Umeona, ana relax. Kitu ambacho naweza kuzungumza tangu nimetoa wimbo wa Shika Adabu Yako, kumechangamka. Tunaona vitu vingi vinatokea, huyu kafanya hiki, huyu kasema hiki, huyu kafanya hiki. Ndio mziki unavyotakiwa kwenda. Wewe unataka kufanya hiki, unataka kuua mziki wetu.
Kitu gani ambacho kipendi ukaona Watanzania wanakifanya?
Mimi sipendi vita, sipendi kuona siku moja Watanzania wakimwaga damu. Hicho ni kitu ambacho sikipendi kabisa. Hivi vingine naviona vipo kwenye maisha ya watu ya kila siku, lakini hiki ambacho nakizungumza sitaki kuishi siku moja kukiona kwenye nchi yetu.
Unajisikiaje Mtanzania anavyokuambia nakubali sana kazi zako unazozitoa?
Najisikia raha, inanipa nguvu ya kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi na zaidi, na najua hiki ndicho ambacho kimefanya watu wanipende, na huu ndio muziki ambao ulinitoa. Ukiacha naweza kuimba, lakini muziki wa rap na wa kuchana kama hivi kuzungumza kwenye nyimbo ndio muziki ambao ulifanya watu wanipokee.
Asante. Umejipangaje kuhusiana na show mwaka huu 2016?
Niko vizuri. Unajua watu wengi wana hamu ya kuniona stage. Muda mrefu sijafanya tour. Nafikiri huu ni muda mwafaka, ni wakati mzuri. Watu wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vizuri kuliko ambavyo washai kuvishuhudia kwangu before.
Naomba nipe mashairi mawili matatu ambayo unayaona yatamfaa Mtanzania.
Nasema ajetuliza butubutu maisha yatakipapala, ukiweka tamaa mbele utapigwa. Wewe usicheze na kazi ndugu, cheza na mshahara. Ukiona mambo yenu basi mtoe mtu kafara. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Eti beba lazi, kapende mamako, huyo peke yake ndo anajua uchungu wako. The two boys are hey baby.
Asante sana Nay wa Mitego bwana.
Haina bado, shukuru sana Bwana, kazi njema.
Mitandao gani ya kijamii unajihusisha nayo labda Tanzania ungependa kuisikia?
Mimi nipo zaidi Instagram na Twitter. Instagram natumia Nay True Boy, N A Y N A Y True Boy. Twitter natumia Nay the True Boy.
Yeah, Mkongo the Jazz Band, it's me again. Free Nation, Free Nation, ready to kill. Yeah, it's 966, baby. We run this. Touch, GTA. Hebu tuliza butubutu, maisha yatakipapala. Kiweka tamaa mbele utapigwa kipala. Usicheze na kazi ndugu, cheza na mshahara. Ukiona mambo yendi basi mtoe mtu kafara. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Eti baby I love you, kampende mamako. Huyo peke yake ndio anajua uchungu wako.
Unasikiliza TBC FM.
Surprise ya huko ikoje? Labda unaweza ukatuzungumzia.
Right now unaweza ukanicheki katika mitandao yangu ya kijamii Biki Jueni Twitter, Biki Jueni Insta, Bakari Katumbako FB, mchanganyiko mchanganyiko. Nikiwa peke yangu kama kawa, nikiwa fresh, niko poa. Jelsilki akiwa ametulia pande za Dizim anasikilizia kipindi hiki kwa hewa time hizi, lakini Single Name ndo huyu hapa. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Da, nipo good sana.
Kwa mara ya kwanza Watanzania kukujua, kusikia sauti yako katika spika hizi za TBC FM, labda jambo gani ambalo ungeanza nalo sasa hivi kuniambia?
Cha kwanza mimi nataka wanifahamu kwamba mimi naitwa Single Name au namalizia vocalist, ni msanii naimba Bongo Flava, japo radha nafanya radha mbalimbali, ila pia hapa Tabora nipo kwenye bendi Orion Tabora Hotel pale, lakini nafanya mziki wa Bongo Flava pia, na ngoma yangu wataisikia muda si mrefu.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi umezifanya?
Sasa na ngoma nyingi, na kama ngoma 30 na kitu hivi, ila hii nafikiri ndo naiachia official.
Vijana wengi wamejihusisha na mziki. Unafikiri kijana yoyote aliyojihusisha na mziki anaweza akafanya business yoyote tofauti na mziki huu wa sasa?
Ya, inawezekana, na ujue ukisema utegemee sana mziki bado hujatoka, utakuwa unafeli. Umeona, kama ni mwanafunzi inabidi mtu usome, au kama unafanya biashara inabidi ustiki kwenye biashara kiukweli. Muziki ni kama vile, yani muziki tuseme ni kipaji, alafu muziki unahitaji mazoezi. Kwa hiyo unataka muda. Umeona, kwa hiyo kuupa muda muziki ni jambo jema, alafu pia shughuli za binafsi zinatakiwa sana.
Tabora inaweza ikakuinua wewe kama msanii wa mkoa huu wa Tabora, au ishawahi kukuinua kukupeleka sehemu fulani? Kwa sababu wasanii wengi wanaotoka mikoani, tumemwona Baraka Da Prince ametokea Mwanza, lakini sasa hivi jina lake limekuwa piki sana. Vipi kuhusiana na mkoa wako huu wa Tabora?
Yaani kitu ambacho nakiona kwa Tabora ni kwamba bado hawaamini vijana wao kama wanaweza, na ndio maana tu umezungumzia Baraka. Baraka yupo chini ya management ya mtu ambaye ni mzaliwa wa Tabora. Kwa simu namba ni 07 53 100 89 8 mwisho. Unanipata kiurahisi sana, muda wote niko hewani. Umeona? Na ukitaka Instagram natumia Single Name Vocalist ni 07 53 100 89 8 mwisho.
Nilimpenda sana thamani ya mama yangu mzazi, ila alivyofanya moyoni amenitoa machozi. Nilimpenda sana thamani ya mama yangu mzazi, ila alivyofanya hey, hey. Nimelelewa kwenye dini ya pendi, anapenda kila siku kuspendi. Nimelelewa kwenye dini ya pendi, anapenda kila siku